Habari ndugu zetu waandishi wa habari, kama alivyotangulia kuzungumza Zaka, salamu alaikum wote, na nichukue fursa hii kwanza kabla ya kuendelea kuwashukuru kwanza kwa uitikio wenu wa kuweza kufika mpaka hii press conference yetu. Imekuwa haitoshi kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kuwa katika hali kama hii. Hii itatufanya sasa tutafute ukumbi mwingine ambao utaweza ku accommodate watu waandishi wote kama hao. Zaka ametangulia kusema tuna jambo letu, na nisichukue fursa hii kuzungumza sana kwa sababu leo sio siku yangu mimi ya kuongea sana. Mhusika mwenyewe yuko mbele yangu mimi hapa na sura yake sio ngeni kwenu. Karibia waandishi wengi mnamfahamu na mmeshawahi kuwa kufanya kazi naye pamoja katika vipindi vya nyuma. Ni mtu maarufu katika soka letu la Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania anajulikana. Timu yetu imekuwa tunaenda kwenye project yetu ya msimu ujao. Kama mlivyoona juzi tumezindua logo yetu, tunakuja na jambo tutakalowaeleza hapa leo, lakini pia wiki hii pia tunaenda kuzindua jezi zetu, hii yote katika kuanza sasa ile mikakati ya kwenda kwenye msimu ujao. Tulianza kwenye usajili, timu imeshaanza pre-season camp yao, tumeshazindua logo, lakini tunaenda kuzindua jezi. Kubwa lililotuleta hapa ni kumtambulisha Dr. Jonas Tiboroha. Kama nilivyosema, wengi mnamfahamu. Tulikuwa na posti ambayo tunaenda kuwa nayo, tulikuwa hatuna hapo nyuma. Kama mnavyofahamu, huu unaenda msimu wa 4 sasa nikiwa CEO mtendaji wa Azam FC ni mimi Abdul Karim Mohamed Amin Nurdin maarufu Popat. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kwa takriban miaka 3 na sasa tunaenda mwaka wa 4. Kwa hiyo timu kila anavyoenda inasogea, lazima na mambo yake nayo yatanuke ili tuende kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunamtambulisha Dr. Jonas Tiboroha kama Director of Football wa Azam FC. Kwa Kiswahili tunasema ni mkurugenzi wa masuala yote ya mpira ya klabu yetu ya Azam FC. Kwa hiyo yeye pamoja na mimi pamoja na uongozi wote, technical bench na timu kiujumla, kuanzia sasa tutakuwa tunashirikiana pamoja, na kwa uzoefu wake na kuwa kwake kwenye mpira kwa miaka mingi, tunategemea utatusaidia sisi kuitoa klabu yetu hapa ilipofika na kwenda mbele kwa kushirikiana wote pamoja. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwatambulisha kwenu Dokta. Karibu sana Dokta.
Asante sana. Binafsi sina mengi sana ya kuongea. Wanasikia watu washaanza kusema sauti, sio? Hamsikii? Sina mambo mengi sana ya kuongea. Binafsi kwanza nianze kwa kushukuru Azam FC, hususan uongozi, CEO, mwenyekiti, makamu na kila mtu ambaye anahusika na Azam FC. Binafsi najiona kama mtu mmoja mwenye bahati sana. Nimebarikiwa kwa sababu sidhani kama ni kitu kigeni sana kwa nyinyi watu wa media mnapopata call kutoka kwenye kampuni kubwa kama ya Azam kwambia bwana, hebu njoo tusaidie kufanya kitu fulani. Sio watu wengi sana mnaweza mkakataa, sio? Na mimi nafikiri ni mmoja wa watu wao ambao nilipopata call yako CEO kwamba nije kusaidia hii kitu, I was blessed. Ni kitu ambacho naona ni mwenye bahati, lakini pia hiyo bahati inanipa deni kubwa sana ambalo kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yangu. Kwa hiyo ninachokiomba kwako na kila mtu anayehusika katika Azam FC ni ushirikiano. Binafsi najua nitakachoweza kufanya na nafikiri mmeshafanya due diligence, mnajua ni mtu wa namna gani. Niwaahidi tu kufanya kazi tirelessly kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tuliyokubaliana kuyafikia tunayafikia. Nafikiri kimsingi hicho ndo ninachoweza nikakisema Kwa siku kama ya leo. Sina zaidi ya hapo. Asanteni sana. Ni nyingi, nikizitaja zote nadhani zinafikia karibu 26 kwenye mkataba.
Kwa watu wasitaje kiufupi.
Lakini kiufupi tu niseme ni kusimamia shughuli zote zinazohusu maendeleo ya mpira katika klabu ya Azam. Tukumbuke katika structure ya klabu ya Azam, ukienda pale Chamazi kuna timu kubwa, kuna timu ya vijana kwa maana ya academy, lakini pia kuna shughuli zote za kuangalia ustawi mzima wa nini kinachoendelea katika Azam Football Club pale Chamazi. Kwa majukumu yatakuwa ni hayo, ni more of administrative katika kuangalia na kusimamia nini kinachoendelea, kuhakikisha kwamba yale malengo ya Azam FC ambayo ni ushindani, lakini pia kudevelop vijana yanatimia kama inavyostahili. Kwa nafikiri kwa haraka haraka hicho naweza nikakwambia. Mkenyenge umeniambia shabaha yangu ni nini? Mimi shabaha yangu sina shabaha. Mimi naenda kutimiza malengo yaliyowekwa na Azam. Kwa hiyo yapo malengo makuu na kuna malengo mahususi ambayo napaswa kuyasimamia. Labda nikikwambia tu kwa kifupi, kama nilivyosema, kitu cha kwanza kwenye swala la Bwana Msabaha ni kwenye kazi zetu ni kwamba ili uweze kufanikiwa kunakuwa na vitu unakuwa umeviweka, sio? Unakuwa na performance indicators ambazo zimekuwa zimepangwa kuwekwa na kunakuwa na mikakati namna gani uzifikie pale. Hayo ndio majukumu yangu ambayo naenda kusimamia. Hizo ndio shabaha zangu, lazima kuhakikisha kwamba lazima zifanyike.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.